Katika maandalizi ya kupokea ugeni wa Baba Askofu wa Kanisa la Tanzania, Askofu Maimbo, katika kanisa la NYANZWA.
Hey! Bradagana gida, sakudugana gida, bradagana gida.
Bwana, hili hapa ndilo kanisa tulilokuwa tunalitumia baada ya kanisa letu kubwa tulilokuwa tumelijenga na kumaliza kulipigia kuanguka baada ya kusukumwa na mvua iliyokuwa imeambatana na upepo mkali kipindi cha mvua kudondosha kanisa letu. Basi tuliamua kujenga kanisa hili hapa la udongo na kuenda kuabudia humo, na sasa tumeanza kujenga kanisa hili ambalo Dr. Maimbo anakuja kuweka jiwe la msingi hapa NYANZWA.
Wapi vigelegele? Ah! Ushindi, ushindi.
Hakika ni ushindi wa Yesu, kwa kuwa ilifika wakati tulikata tamaa kabisa kwamba huenda hatutojenga tena kanisa, lakini ni kwa ushindi wa Yesu tumefanikiwa kujenga kanisa. Oh, haleluya! Shetani ameshindwa na mawakala wake wote wameshindwa, japo kuna watu waliotukatisha tamaa kwamba hatutaweza kujenga kanisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanikisha kujenga kanisa letu la Anglican Tanzania hapa NYANZWA.
Ay! Bradagana gida, ay, sakudugana gida, bradagana gida, sakudugana, iyolelele. Ah, sida kasi, kasi, ah, sida kusi, sida kasi, kasi, sida kukaka, sida kasi, kasi. Ai, cheza. Ai, unachezeaga wapi? Hey, Obina kawapi eh? Ah! Tuna sababu, tuna sababu.
Mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Mmeanza vema, ni imani yangu mtaendelea vema, na Mungu akijalia, kabla askofu hajastaafu, mniite tena nije nilifungue mimi mwenyewe kwa utukufu wake Bwana.
Kwa Mhashamu Baba Askofu wa Kanisa Anglikana Tanzania Dr. Maimbo William Mndolwa kwenye ibada ya kuweka jiwe la msingi la kanisa la NYANZWA leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea. Nimewapa vyote, hewa nzuri, hamuilipii hata senti tano, ardhi, ingawa huwa tunakuja kugombana kwa mipaka, tunasahau ya kwamba kwa kweli hatuwezi kuzalisha hata kipande kidogo cha ardhi. Tunavikuta hapa hapa, maana ni mali ya Bwana. Anatupa uzima na afya. Ingawa wengine wanaweza kuwa wagonjwa, lakini haya huwa ugonjwa pia ni uzima katika mwili. Anatupa sura nzuri, anatupa nywele nzuri, ingawa sisi wengine tuna vipara, lakini navyo pia ni baraka. Anatupa watoto, watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Tukae rafiki yangu.
Weka neno lako kinywani, nisitoe maneno machafu. Shika na mikono yangu, nisipigane na mtu. Aya, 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 aya. Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, niepushie mabalaa, nisijeishia jela.
Kuomba unishike mkono. Samuel Msigala.
Mungu Baba wa mbinguni, kwa Roho wako Mtakatifu watu wako hapa nchini Tanzania wameongozwa kujenga nyumba nyingi za kuabudia na kwa utukufu wako. Tunakuomba uibariki nchi yetu na wote wakao ndani yake, ili izidi kuwa na amani, umoja na upendo, hasa baada ya machafuko yaliyopita. Tena utujalie furaha na maendeleo kwa watu wa mataifa yote.
Peke yangu siwezi, Bwana.
Jina lako takatifu lihimidiwe na
Wewe ni nuru yangu, naomba unimulikie.
Jiwe hili la msingi limewekwa nasi Maimbo, Tanga na Tanzania leo siku ya 14 ya mwezi Novemba mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Jina la Baba na Mwana.
Naomba nilinde, naomba nilinde, naomba nilinde.
Wenyewe kwao.
Tunayo furaha kubwa kwa hatua tuliyofikia, kwa kuwa tulisali katika kanisa ambalo kidogo tulikuwa tuna wasiwasi tukiwa ndani ya hilo kanisa. Na hiyo ilipelekea baada ya kanisa letu tuliokuwa tukisali kuanguka. Lilijengwa kanisa kubwa sana, lakini ilifika hatua mvua zilipoanza kunyesha, upepo ulipokuja ukavuma, basi kanisa letu likadondoka na tukasali katika kanisa hili hapa la udongo. Tunawashukuru pia viongozi wa ujenzi katika kanisa letu la Anglikana NYANZWA kwa kufanikisha kupata hela kukusanya katika maeneo mbalimbali, na hata tumeweza kufanikisha kufikisha kanisa letu katika usawa huu. Na tunaamini Mwenyezi Mungu ipo siku na sisi tutasali katika kanisa hili likiwa limekamilika katika ujenzi wake, likiwa katika uimara zaidi. Na tunashukuru pia uongozi wa dayosisi na kanisa la Anglikana Tanzania Kwa kuweza kufika katika kanisa letu, kanisa la NYANZWA, kuweka jiwe la msingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutupatia uzima na afya na hata tumekamilisha ujenzi katika kanisa letu, kanisa hili la Anglican NYANZWA. Na sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Askofu Maimbo anakuja kuweka jiwe la msingi katika kanisa letu. Hii ni kuonesha hatua kubwa sana kwa tulipofikia na tunapoendelea. Na pia tunamshukuru mchungaji wetu Kasisi Emmanuel Lungwa kwa kufanikisha ujenzi huu, kwa kuwa ni miaka mingi sana tumesali kwenye mti na hatimaye tukajenga kanisa la udongo, na tulipata changamoto sana tukiwa katika ibada, kwa kuwa tulikuwa tukihofia huenda muda wowote unaweza likadondoka kanisa letu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kumfanikisha mchungaji Emmanuel Lungwa kwa kusimamia ujenzi huu wa kanisa letu na mpaka sasa limefikia usawa wa bimu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru mchungaji Lungwa kwa kuweza kuweka usimamizi mzuri katika kanisa hili na mpaka kufikia hatua hii.
Lake Yesu tamu tukilisikia.